Kwa muda mrefu wakazi na wafanyabiashara katika eneo la kaskazini mashariki na Tana River wamekuwa wakikumbwa na changamoto kubwa za usafiri wakati wa msimu wa mvua. Mafuriko yamekuwa yakikatiza barabara na kuathiri usafiri huku magari yakikwama na biashara pia kukwama.
Na kakatoka na kismart kakaingia. Kakapenya huku kwenu. Sasa by then kupata.
Bridge mpya hii italeta manufaa ya kibiashara hapa. Naona barabara ikipanuka hivyo ni maendeleo ambayo yanatuletea hapa Tana River County and within Tana North Eastern region. Tunafanya biashara ya kawaida na itatufaa kawaida.
Na congratulate hao watu wa China, especially kazi yao every day ukikuja unaona kuna progress, kuna kazi inaendelea. So like ile kitu tulikuwa tunaona wakati ile barabara ilikatika yenye gari ilikuwa haiwezi kupita pande ile, saa hii iko very different. Hata saa hii mvua ikikuja kama ina ile, hatuwezi ona ile kitu yenye tuliona saa ile.
Tunashukuru sana kwa barabara mpya ambayo, bridge mpya ambayo tunajengewa, juu tulikuwa tunasumbuka sana wakati wa kuvuka, magari imejazana, hakuna masaa ya kupita, alafu hiyo bridge mzee inatingika. Sasa tunashukuru sana juu hata El Niño ikikuja hatutakuwa na shida.
Tunashukuru kwa sababu tunaona biashara itarudi sasa na mambo itaendelea kuwa sawa. Pia hata wakati wa mvua itakaporudi hatutakuwa na shida kwa sababu barabara yetu itakuwa iko sawa na tutakuwa tunapita vizuri.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Tana River ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Angel Lois. Jioni njema.